Jinamizi la kifo cha mwanaharakati wa haki za watu weusi ambaye aliuawa mwaka 1965 Malcom X ni kama limerudi upya, na sasa taarifa zinasema kwamba binti yake amepanga kuishtaki idara ya polisi katika jiji la New York na mashirika mengine kwa mauaji ya baba yake katika kipindi cha mwaka huo. Liasa Shabazz yeye anasema kwamba maafisa wa Marekani walificha ushahidi kwa ulaghai kwamba walipanga njama, walitekeleza mpango wao wa kumuua baba yake. Alitangaza hatua ya kisheria iliyopangwa katika tovuti ambapo aliuawa kwa kupigwa risasi huko New York miaka 58 iliyopita. FBI na CIA pia walitajwa katika jarada la kisheria. Wakili wa Bi Shabazz, yani mtoto wa Malcom X mwenye umri wa miaka 60, anasema kuwa alikuwa na umri wa miaka 2 tu wakati anamwona baba yake akipigwa risasi. Watu watatu waliokuwa na silaha walimpiga risasi 21 alipokuwa akijiandaa kuzungumza katika ukumbi wa Harlem. Hapa na nukuu: kwa miaka mingi familia yetu imekuwa ikipigania ukweli ujulikane kuhusu mauaji yake, amesema siku ya jana katika ukumbi huo ambao tangu wakati huo umegeuzwa kuwa ni eneo la kumbukumbu, na hapa ni wakati alipokuwa akiwasilisha taarifa za madai. Katika mkutano huo na wanahabari, Benjamin Crump, wakili ambaye anawakilisha familia, alidai kuwa watu wenye nguvu katika serikali ya Marekani walikuwa na njama ya kumuua Malcom X. Alimtaja mkurugenzi wa zamani wa FBI J. Edgar Hoover katika hotuba yake yote. Bwana Crump alisema familia ya Malcom X inakusudia kuwasilisha kesi ya kifo hicho ikitaka kufidiwa kiasi cha dola milioni 100.